Sasa hata anasema
And apart from that, we've got 40 Maasais with the bows and arrows who will be walking around the parking and just looking for any weird looking person.
Mi najua kuna mtu ata
We have the anti-terror police who will also be checking out the every single
Eh? What's up, my people, my good people, my fadi people, we back like we never left. Na kama kawa kama dawa bila kupoteza muda wala wakati manze. If you see us, unajua it's another episode of News in 5. Oh, weekly review.
weekly review. Na wewe kijana sijui nini unakula siku hizi bana. I have noticed by the way for the last 3 days. No, the last 3 weeks.
Aish.
Si uko na shida bana.
Ay.
What is happening?
This is a weekly review of what has been happening and what is trending pale kwa social media. And today, yeah, tunaanza na disclaimer.
Yes.
Disclaimer moja hatari sana imekuwa put forward na big man himself Heavy J, ama ukipenda JALANG'O.
Kwanza tusikize ama kwanza tuseme.
Tusikie venye anasema.
Yes.
Let's listen to what he's saying.
Yeah, na kama unijui, mimi naitwa tu James Msanii aka B4M.
Huyu ni James Msanii, hata sijajiintroduce.
Mbaba wa Mochene.
But I'm your guy Festus the Poet. I'm your host. Twende.
Kabisa.
station. In the current police station, we are working with over 100 bouncers who are going to secure the whole place.
So before ebu nifinyie post.
And
So it means by the way there has been chaos in Nairobi events.
No,
Kuna place, there is a place kumekuwa kumepangwa event, kuna mtu alirepiwa.
no, ni Ngong Race ya Amekula Gold kulikuwa na shida kiasi.
Ngong Race Course, yeah.
That's why hata I feel like JALANG'O today ameitisha hiyo press meeting to explain about that because people were fearing because what happened about at that event, not in the same venue.
That's why ana approach hiyo nini. Ngong Race, that was so serious.
That's why I think they even hyping up the making sure that the security is tight.
But this will be Ngong Race bado.
Yeah, that's why he's explaining about security na akasema vizuri this time aliona what happened, they are trying to make sure that it will not happen. That's what anasema.
apart from that, we've got 40 Maasais with the bows and arrows who will be walking around the parking and just looking for any weird looking person.
Mi najua kuna mtu ata
We have the anti-terror police who will also be checking out the every single car that comes in at the Luo Festival. And I repeat, if you're a thief, come and try that nonsense at Luo Festival. You will not go home feeling very well in your body.
Ati kumesemekana aje?
Hadi hapo kuja ujaribu.
Kama wewe ni mwizi, kuja ujaribu.
So wezi, if you know you're good in tactics za wizi, go and try it pale Luo Festival manze. Na uchunge usilale na mkuki ya mhaga. Juu unajua.
But you see, even if it's a big ni event kubwa na pia iko na location kubwa, I feel with the good security it's possible to ensure that there's security, because what matters is how much are they on the ground to make sure that everything is safe and secure.
Yeah. Yeah. But I'm sure kuna watu hawata turn up. A lot of people won't turn up. Maybe.
Watu walipitia kwa AG, hiyo event ya AG wanaweza kuogopa saizi juu. You see, when you see something happen, you fear again.
Yeah, I'm sure wasi wengi inaweza kosa ku have numbers kama venye imekuwa iki have numbers because of the venue.
Yeah.
Si ni kama hapa Nyeri upange event wa MCA bro. Unajua wa MCA hapa Nyeri ishachoma jina. You see?
Why? Na vile inaonanga inakuwaga easy to secure that place.
Cause ukipanga, hey bro, I'm telling you, wasi wengi wenye wamepanga event hapo, it ends up with chaos.
Mimi hata place naona iko hard ku secure. Yeah.
Chaos.
From Gunu sama.
Hey, from goons bana. Wase, lakini unajua ni vijana vijana. Sasa kama before unataka kupanga unapanga event but hutaki kujulisha watu wenye wanaweza kusaidia maybe na security, unaendea polisi wawili. I witnessed wase wakiibiwa simu hapo, polisi akisema mi kazi yangu si kukuchunga, kazi yangu ni kuangalia hii, msiingie kwa hii premises.
Hai.
Unacheki?
Ilikuwa usiku ama mchana?
Hey, ilikuwa kitu 6 hapo. You see?
Event ilikuwa ya nini?
Event ilikuwa ni hizi matalent show wanaletaga hizi after bash sijui za shule wakirudi, you see? Yeah, but disclaimer imekuwa put forward pale na JALANG'O. Amesema jaribu, na wamesema wako na 100 bouncers.
Akasema kama yeye ni mwizi.
Yeah?
150 Masai.
150 Masais na wako na police personnel.
Bonza hata ni wengi. Wako na police, wako na ATP, wako na wote.
Which means bonsa mmoja wacha nimpatie 2000 per night per hiyo day.
105.
Tuseme tufanye na list 2000. Hey, hiyo event so lazima walipiwe na waseso moja.
That's why I feel like wanalipisha 2K juu cost of operating that place is, yeah, it will be very expensive by the way.
Juu ya security, yeah. Operating that thing, yeah?
Ni event imekula kitu kama 20M. But you see now with the 2000 wakipata watu gili tano, si pesa imerudi.
Lakini yeah, sorted, yeah.
But
Because 5,000 na multiply by 2000.
na unajua bado VIP, VVIP na VIP itakuwa imejaa.
Hapana, wote kila mtu ni VIP. 2K unalipa.
VVIP 2K.
Wote wote.
Hey. Wajaluo wanakubali aje hiyo JALANG'O hii?
This time hakuna VVIP, VVIP ama VIP ama common. Kila mtu ni VVIP.
Sawa basi. VVIP eh. We move to the next. Ama tucheze imalize wasikie. Ukitaka kusikia the whole nini?
You will have a lot of problems with your body. I think it will take you a week or two. If you're not married, you'll take for surgeries everywhere. Mwili itakuwa inauma kabisa. So guys, this is just to assure you that you've done everything possible to make sure that the Luo Festival is safe. Now, what makes this one different? You remember the Luo Festival has always only had
Like how?
To hope Luo Festival itakuwa na chaos.
Yeah.
'Cause by the way we'll be there.
Yes, and we'll be giving people live feed.
We'll be there. Live feed itakuwa pale courtesy of B4MTV manze.
Kabisa.
Yeah? So we move to the next thing.
In this story now, Miss P clears why hakutaka ifanye
In this story ya Miss P hakuwa anataka interview na huu msichana Mungai Eve.
Mungai Eve.
'Cause Mungai Eve amekuwa akimpasu for some time now.
Hata ukiangalia alifanya na watu wote wa Sarudido, but hakufanya na yeye.
But hakufanya na Miss P. And let's get to hear mbona Miss P alikuwa anakataa interview na Mungai Eve.
Oh, no, mi nitasema tu kweli. Like how I was being told, Mungai, you have to do an interview. I'm like, no, I don't want. So the thought of doing an interview with you, it was giving me anxiety because it's something I don't want to do. So if it's something I don't want to do or I'm not ready for, that's when I get the nervous breakdown. And mi sikuwa nakupenda hii.
Why are you not ready? Uh-huh.
But I'm glad we've cleared the air and so we are babes now.
Na sahi.
Yeah, hiyo tumesort out, si lazima tuwajue beef ilikuwa ni hata kuwa na beef by the way.
And then what was the problem? Me, I don't know.
Ushaangalia tu mtu uko like mimi bado sipendi mtu na hata hujui mbona, ni hivyo tu.
Uh-huh. Mm.
But at least we've cleared up air na hiyo story imeisha, si ndio? Si hiyo story imeisha because we are here now, so here we are now.
Uh-huh. Okay. So we'd love to know, we've been seeing you with
But na, I feel like hii ni issue inakuwaga na madeni. Mimi nimeenda kuserviwa place, I won't say the supermarket bro. Manzi msee aliniserve vibaya.
Kwa nini?
I don't know, sijui kaa ni sura ngumu niko nayo. As in, aliniangalia tu hivyo akanichukia. Na hii inakuwaga nini sana kwa madeni.
Ama alikuwa na mood. You see, like kuna hiyo a bad day.
Hapana. Bro, let me tell you one thing. Even if you have a bad day in office, you're not supposed to show it to your customer or your client. Uniambie client utaingia naye hapa, umuonyeshe you have a bad day.
But it's good to separate that because this is your business, not your emotions.
Yeah. Yeah bana. Yeah.
Kama uko na emotions usikafanya biashara.
We peleka, fanya enda enda.
But then ukweli, it's good sometimes.
Bana, ufai ku mix bad day na in office bado na mimi ni customer, nataka uniserve, then you're like, hey manzi huyo dem aliniserve vibaya. And you know what? I'm one guy mwenye ni mbaya. Nili head up to manager wake. It's a supermarket na iko hapa Nyeri. Nilienda kwa manager wake nikamwambia, hey, ule msichana ule kuna venya nini? Akaniambia, by the way, si wewe wa kwanza kutuambia. She won't be there anymore. Sikumharibia.
But hey, let me say this because it's something I have been having a discussion with so many people.
Sikumharibia. Yeah.
Na nikasema hivi, there are people who will always complain about their job. They never get a perfect job.
Yeah. Yeah.
Wanasema hii job ni baya. They will be always sika hapa.
Na ni wao wabaya.
They complain about their job. They complain about their relationships. They complain about the house they live in. They complain about their life currently. So they have nothing to show that is good. Then nikasema, by the way, people who always give reasons why they didn't do something. People who are always complaining, they are the same people who will never meet expectation that you want when you employ them.
Yeah, true. Ni kweli manze.
They are always complaining everywhere.
Ni ukweli.
Eh.
Na unajua huyo dem sahii naendaga hapo na sympathy. But si feel kama nilifanya kitu any mbaya because I'm sure before him if kama ni director Gathuthi unapata hapa ana mishandle clients, yeah? Alafu nikwambie umwambie akose kuchange, unajua ni wewe uta lose.
But then mimi naruhusu.
Yeah. So the supermarket will be losing customer juu wamama wengi pia wanapita tu hapo wanasema ai, unapata by the way I noticed something, wamama wako wanapanga line kwake.
Na
Unapata wamepanga line kwa wase wengine, yeye hana clients and it is congested.
sasa hao ndio wanasemanga boss ni mbaya. Na nikasema I know that by the way, someone who has a good attitude about life generally, they easy to work with. Hata ukiwa na shida, they will come and explain.
Yeah. You come unakuwa open tu. And
Ndio hata mimi nilikuwa na hiyo shida na mtu alikuwa nimeandika.
Ilifika place ni watu wakasema namshuka, nikamwambia sasa una viki namshukia. Mimi sasa hizi pale nimefika, nimekuja ku notice in one thing. You cannot motivate a person or a worker who has a bad mindset.
Yeah, true, you can't.
Because even in their life, hakuna kitu wanaonaga mzuri. So how can you make them feel good?
No. Ah, there is no way you can make them feel good. So Miss P amecome out na akasema the reason why amekuwa akiavoid, akidodge interview ya Mungai Eve. Unacheki? The reason ni cause hakuwa anapenda Mungai Eve. Alimchukia, as in hata hajui kwa nini anamchukia. So unaona, mi by the way kuna mtu ashanichukia juu out of, anasema niko na maringo. Wa?
No, you see like mimi nimekwambia vizuri sana. Watu wako different, wako na different perspective. Maybe unajua like I can judge you based because una tebea tebea, but I need to understand you very well because also you see hapa ndio shida.
Eh, manzi.
Juu kama mimi nimekukasirisha utasema mimi nakuwaga na hasira, but wewe umenikasirisha.
True. Eh, manzi.
Hutaki kufactor wewe umenikasirisha pia.
Yeah. And away from that, watu wangu, tumeona video ikigo viral manze ya bilionea ameshikwa pale hivyo. Ametolewa kwa gari type gani?
Is an Ethiopian billionaire.
Ethiopian billionaire.
But actually I feel like it's high time now. You see what is happening.
Yeah, true. Venye tulikuwa tunasema. Yeah.
What happened is when anytime you ask a police, mbona unashika, they try to gaslight you. They try to make you react.
You know, let me give you a story. There was a time mimi and my designer Danito, yeah?
Yeah.
Tulishikwa na polisi pale Gakere. Wamekuja wamenipiga kifua papa, ati kijana simama, wameshika Dan. Nikauliza, mbona walishika? By the way, I didn't have a mask. Nilikuwa na issue. But huyo msee alifanya mistake ya kunigonga. Then another thing nikamwambia jitambulishe kwangu.
Where nani?
Niambie who are you? What do you want from me? Another thing, msee mwenye ananiulizia mask hana. To make it worse, bro ako maji.
You see, what I know about, it's not about Kenya, because I've noticed that
The whole fraternity ya police, ya police force.
worldwide we have a problem with the police, where they assume they are not a part of the normal citizens. Unaona? Jua yeye atakuja akwambia huna mask na yeye hana mask.
Na yeye hana.
So yeye ana assume yeye ni chuma, yeye ni chuma, yeye hao wengine ni binadamu.
Ana assume yeye ako safe. So huyu bilionea wa Ethiopia alishikwa. Wasee wakidhani ni polisi. By the way anashikwa kwa nini? Kwa tao, kwa barabara.
Kwa barabara. And this guys pretended to be police people.
Eh bana.
And most likely hata unaweza kuta yes kuna polisi wawili hapo tatu.
Na allegations inasema he is now abducted.
Yes.
Si ndio?
But you see the issue is unaweza kuta pia you see like these days police pia wamekuwa watu wakora pia. So unaweza kuta yes ni police.
Sana sana. Wanatumika. By the way, forces zinatumika.
Ah, siku hizi si hata kuona another day citizen ati maskari ndio wanasaidia wezi na guns.
Ba. Na guns.
So it's possible, yeah.
Yeah, it's something that is happening and it is out there. So huyu billionaire sijui kama hadi sahii ako fiti ama let's see. Na hiyo gari ni hatari, inakaa Bentley.
You don't know what is happening. Hey.
It's a Bentley.
Ni better mali hii ni Jaguar.
It's a Jaguar.
No, ni Bentley hii by the way.
It's Bentley.
Ni Bentley.
Sijakosea, it's Bentley. Gatuzu anajuaga hizo nini sana. Yeah. Now we shift to Presidenta, la Presidenta.
Eric Omondi. Eric Omondi.
Presidente, la Presidente of Comedy Africa.
Let's hear what he had to say about Willy Paul.
Yeah, about Willy Paul and this issue that they are having with Miss P. Si ndio?
Nilimwambia kwa nini? Kwa voice note. Mwambia bro ni aje? Mimi na wewe kwanza hatuwezi kosana. Number two. Number one. Number two, Miss P ako hapa. She's better even akiwa na wewe than akiwa na mimi. Mimi nitamsupport na resources. But wewe utamsupport na resources na musical, you have a musical ear. Utamguide. So sio lazima wewe na Miss P mkosane, watu kosana. Mtafutane mkae chini. Unafanya nini kotini? Like what, really? Ati sasa Willy Paul na amepeleka Miss P kotini, Miss P amepeleka kotini. What are those? Msikuwe kama Harmonize na Diamond. Nilimwambia, you can ask him as your friend. Ako na hiyo voice note. Nikamwambia bro, sit down, think that you need to have the best for you, the best for Miss P. So wewe ukinipigia simu useme iko ni aje? Wacha udem arudi Salido. Nitampeleka personally. Mimi nasaidia Miss P juu sitaki akufe. Juu Willy Paul hiyo direction alikuwa amechukua na Miss P, Miss P angekufa na dishes yangu. Sisi tunataka kila mtu aendelee. Hata Queen P aendelee, Miss P aendelee, wengine pia wakuje waendelee. Unaget?
Okay, so there is no, hakuna beef, hakuna vita. Okay, sawa sawa. So tupatane Tuesday basi.
So hapa Eric Omondi ana try ku explain mbona Miss P ako nje ya nini na hataki kukue ni kama kuko na beef between Willy and nani and Miss P. By the way, it's high time hii kitu imekuwa ikigo around. It's high time they come out. Either they put it off ama waichome.
Yeah, of course.
Waache kushinda wakibembelezana hapa. Si ndio?
Yeah, they need to sort out the issue because sasa kuna place vitu zinafikanga, you feel you need to find a different perspective of things.
Yeah, a different path. By the way, unaona venye nani amesema?
Na baadaye hata unaona kwanza, I don't know, but there's one thing hata nimekuja kunotice na sasa alikuwa na Miss P. Sasa nimeona pia Willy Paul pia amesign bibi mtoto wa Mike Roa na akampea jina Queen P. So me, the question was,
Ai, huyo ni mtoto wa Queen Micro.
no, the question was, mbona kwani P ilifanya nini Willy Paul?
Si maybe hiyo dem ni anajiita Queen P.
Ametoka Miss P, Queen P, no, kuna place unafikiri there's something funny with P.
With the P.
Kwani P na mimi nini na kwa Willy Paul?
Maybe alipenda hiyo P. Yeah, hatujui ni P gani.
Hiyo inanistua mimi naona juu.
So, and we have something else hapa.
Yeye ni bwana mkunaji. No.
Wewe.
Baadaye kijana yetu tukimalizia sasa.
A man who led the capture of 3 Kamiti prison escapees explained how villagers managed to corner them.
Kijana imesemekana atapewa his 60 million. Serikali ime give in. Kijana sasa atakuwa na 60 million.
Hey, manze, ya.
Walikuwa wanaenda zigzag, mara wanavuka barabara wanaenda pande hii, wanatembea.
Mtu wa zigzag, zigzag, zigzag. Sasa hizi atakuwa hata anaweza nunua Range Rover Sport mpya na ajenge nyumba.
Najenge 60 M.
Anapewa.
Lakini
Then KRA wakujie 10M.
wacha nikwambie kitu moja. Si serikali ya Kenya. Kama atapewa, itawekwa kwa banki yake, itolewe iwekwe kwa mwingine. Aambiwe ni aje bro, 60 million, si hata upewe 5. I'm sure bro, huyu hatafikiwa na 60 million.
Kai, by the way, hiyo kitu inaweza happen. But mimi naweza sema kama itafika hivyo, unajua sana anajulikana.
You know it's Kenya, si ati kama it's something.
No, si anajulikana. Si anaenda live.
Ai bro, unaenda live, hata ukienda live.
Si anaenda live on Facebook useme.
Ai, before him.
No, you see, like mimi, if, let me tell you, I will give my scenario if it was me. Mimi nasema nataka my 60M. If you don't, to me I'll go on Facebook live and say ama ni tag DCI niseme sikupewa my 60M na ni wewe ulipeana.
Unajua na
You see, yeah, alisema. You see, the thing is, you see, ako kwa public saizi. So this guy ukikataa kumpa pesa yake anaweza haribu the whole institution ya Kenya.
Hawezi.
No, mimi nakwambia hivi. You see, the only thing they can do, the only thing they can do, yeah, aende kusema wamuue.
Hawezi. Na mimi nakushow this is just a minor thing.
Otherwise, like, na akiuliwa, now you see what happened, akiuliwa, now it becomes even hectic because you see, if and yeye alisema the police should even give security.
Yeah.
Juu terrorists wanaweza mkujia. So it will be either alipewa pesa askari wakampua ndio achukue pesa ama walimuuza kwa terrorist, which is a very bad picture for police.
But si tuko tu hapa na wewe.
Tutaona.
Tutaona tu. Mimi nakwambia tutaona tu.
Although maisha Kenya kuna shida sana, but everything is possible.
Huyu kijana hatapata hiyo do. Hatapata, mimi I'm 100% sure. Na kama hata atapresentiwa, hiyo ni ndio anafaa kupewa mbele ya public.
Kabisa na check.
Mbele ya, na check na iweko na ikuwa deposited. But nitakushow kitu moja. And I'll tell you, na siogopi Mr.
Ikie
B4M. Huyu kijana kama ata receive pesa mingi kwa hiyo 60 million, ata receive 5 million maximum.
Kama itafanywa in public. Although inafanywa kwa public nyuma.
Hata ina bro, I'm telling you, we unajua kuna watu walikuwa wanapewa check za bursary bro hapa Nyeri.
Sinafanywa kwa public inarudishwa nyuma.
Zinapeanwa hivi check. Ukienda kudeposit, manze hiyo check haiko. Haiko bana.
When was that?
Acha nisiseme hapo tu.
No, sema.
Ilikuwa when was it? Last ni last elections. Bro,
Oh, 2017.
we wamepewa macheck. Mabasari za high school unapewa 20 Gs, 20 Gs.
Na ni siasa.
Unaenda kubank. No?
Zimebounce.
We.
Lakini watu ni wakora.
Wakora. So hata huyu kijana mimi niko sure hatapatiwa hiyo pesa. Hatapatiwa hiyo pesa hata kidogo.
So ini
Unless waseme wanamwekea ili at least waweze kumlanisha hizi pesa zisimfanye ago hewa.
Awekwa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Hiyo kidogo kidogo.
Hii inaweza msaidia kidogo, inaweza msaidia baadaye.
Anaweza wekewa kidogo 10M ama 5M alafu hiyo ingine isemekane.
Ilikuliwa. Kwa document inaonekana alipewa, lakini
Wewe bro, wewe wase wanakula pesa ya institution kubwa.
kama NYS.
NYS, KEMSA, 60 million.
Na ina
60 million hii itakuliwa hata na mtoto ya mtu hii. Hii mtoto mwenye uliona mtu hana ID but anapiga tenders za over a billion bana.
Mwingine anaenda hivyo anaona hii ni KEMSA.
Eh bana, we.
Mungu anamwambia ingia. Anasema nimetumwa huku na Mungu nipate contract, anapewa.
Anatoka na tenda. Na anapewa wewe. Wewe unacheza.
Baadaye ujinga.
Ah, as we wind it up manze.
Haya. Then as we up, kuna wale wanaenda demonstration ya Eric Omondi kesho.
Kesho kuna demo, kuna demo.
Sasa karibu tuanguke tu
Muliwe pale na tear gas.
tukula tear gas.
Eh?
But I feel like you see, like nimeona JALANG'O pia akisema like Eric Omondi kile inamsumbua ni bagi. Like if he's waiting for industry, he should include everyone.
The right. Yeah.
But sasa mimi nikasema Sitako pia alisema yeye ajaribu kuinclude everyone, akakataa kuja.
Eh. Hata Eric Omondi, by the way, hata we publicize hii kitu.
So hata yeye alisema you see, they were fighting him.
Eh.
Hakuna mtu then kama nilikuwa najua nikiwa Nyeri, it means walikuwa wanajua.
Eh, kila msee alikuwa anajua bana.
So it was ignorance.
Eh, ni ignorance.
Na actually wasanii ni watu wajinga sana, siko ubaya. They don't want to work for themselves, to work for themselves. They don't want to talk for themselves. They think like, kwenda hapo ni kuonekana kama make pesa.
Nimeona nani BNP alikuwa anabonga kuhusu hiyo story. Hey, kwanza alikuwa amejam ile time yenye Khaligraph ali stand out, then Ruto akamuita. You remember? Ruto akamuita ati you come to sort out, ati kutakuwa na bills, wasanii wanapewa food allowance. Hey, BN alikuwa amejam hiyo story.
After committee Ruto nini wali, what was that?
Hakuna.
Kuna kitu tulipewa?
Hakuna, I also think sometimes si wanatekia go advantage wasanii.
Pia nao wanajibeba wana.
Wanajibeba ushenzi bado, you see. Na hawanaga one voice. Hiyo ndio issue.
Hapana.
Unaona hawana one voice.
Ego kiburi haiwezi itikia.
Eh bana. So, tukiwind up juu ya Kali, akona ngoma moja mpya hatari sana. Hatutaicheza.
Juu ya copyright. Now that is what is killing now Kenyan music, because it becomes so easy for us to play Nigerian music than we can play Kenyan music here.
Manze. Ish. Manze, everybody should see that ngoma, you should watch that. Umeiona wewe?
Mr. Yona, hebu nione.
Hey, inaitwa Khali Cartel 4.
Eh. Ah no, Kalika, oh, Kalika te.
Khali Cartel 4 imereleasiwa leo some few hours.
Eh. Jua Kali ama OG?
OG bana.
Oh, nilikuwa nimesikia Jua Kali. Eh, nilikuwa nimejua inatoka saa hizi, nitaiona tu saa hizi.
OG. Manze, huyu msee manze he's helping artists. He's really helping artists.
So in the meantime, waambia watu tuonane.
In the meantime manze, tuonane manze.
Na kama umeipenda subscribe.
Kama umependa our things manze, do this.
Subscribe.
Subscribe to our YouTube channel, like, comment, give us some comments pale. You can also share our videos, yeah? As we conclude, I've been your host. I'm your guy, Festus the Poet. Till next time, adios, muchachos, yeah?
Na video iko sawa by the way.
Hey bro, ebu watch your stuff.
Tuonaneni, see you next time. Mimi naitwa Mbaba wa Mochene, tuonane kesho, tunaenda kukula tear gas kwa kina Eric Omondi.
Till next time, manze. Kesho tuko demonstration pale ya Eric Omondi.
Sawa, tuonane.